Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena kwa mara nyingine katika durus zetu za al-lugha al-Arabia. Leo mazungumzo yetu yatakuwa yanahusiana kuhusu alqawaidu an-nahwiyatu, qaida za nahau, mifumo ambayo imewekwa na wanazuoni wa kinahau jinsi ya kutengeza maneno katika lugha ya Kiarabu. Tukiangalia katika ubao wetu hapa leo tuna aqsamul kalami. Hii ndiyo mada yetu ya leo tukiwa katika alqawaidu an-nahwiya, vigawanyo vya maneno. Vigawanyo vya maneno. Hapa kabla hatujaongelea kuhusu vigawanyo vya maneno, ni lazima kwanza tuelezane ni nini alkalam kwa istilahi za wanachuoni wa nahau. Alkalam ni nini? Maneno. Alkalamu Kiarabu ni neno la Kiarabu ambalo wanazuoni wa lugha hasatan wa kinahau wasema alkalamu huwa. Kabla hatuja kuja kwenye vigawanyo vyake, lazima tujue hii alkalamu ni nini. Alkalamu huwa allafdhu almurakkabu almufidu. Alkalamu huwa allafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i. Hii ndiyo maneno. Tukifasiri inamaanisha nini? Alkalam. Alkalam ni neno, allafdhu neno au alkalima. Hili neno liwe peke yake haliwezi kuitwa ni alkalam, kwa sababu allafdhu hii tunaweza kuifahamu kwa maana nyingine ni alkalimatu. Sasa kalima huwezi kusema ni alkalam. Ili iwe kalam ni lazima kupatikane kalima zaid kalima au lafdhun zaid lafdh, ndio tunasema almurakkabu, yaliyopandamishana au yaliyowekwa pamoja. Maneno mawili yameunganishwa yakatoa neno moja. Maneno mawili ukiyaunganisha inakuwa ni almurakkabu, allafdhu almurakkabu. Na ukilipandamanisha au ukiliunganisha lazima ipatikane maneno mawili. Mfano, hadara. Hadara, hili ni neno moja, amehudhuria. Hadara, hili kwa sababu ni neno moja haliitwi kalamu. Tutakuja kwenye vigawanyo vyake, tutaeleza ni nini, lakini huwezi kusema hii hapa ni kalamu. Ukiunganisha sasa na neno lingine, mfano hadara Muhammadun, Hii ndio inaitwa almurakkabu. Neno ukiongeza na neno nyingine linaunda ni murakkabun. Sawa, ni murakkab, neno limeunganishwa na neno lingine ikawa yamekusanyika yakatoa sura. Je, ukikomea hapa hadhara Muhammadun, kwa maneno mawili yashapata ni murakkab. Je, huitwa maneno? Naam, huitwa maneno kwa sharti iongezeke hii sharti ya tatu, liwe lenye faida. Al-lafdhu al-murakkabu al-mufid, lafdhi ambayo imechanganywa na nyingine ikatoa faida. Hii faida yule msikilizaji awe anaweza kupata faida ambayo hatohitaji tena kukuuliza kitu kingine. Mfano wake, hadhara Muhammadun, amehudhuria Muhammad. Kwa hivyo yule anayekusikiza atakuwa amejua kushapatikana hudhuri ya nani? Ya Muhammad. Faida hapa kwa hivyo imepatikana. Lau ikakosekana faida na kushakuwa ni murakkab, tunaita maneno Kiarabu? Hatuyaiti maneno, tunasema hayo si maneno kwa istilahi ya wanachuoni wanahau. Mfano in, haya ni mkusanyiko wa kalimati, kalima zaid kalima zaid kalima. Hapa tukikomea hapa hatuwezi kuyaita maneno. Imepatikana sharti ya kwanza ni lafdhun, ya pili ni murakkabun, lakini sharti ya tatu hakuna. Kaif hakuna? Unaposema in najaha Muhammadun, in najaha Muhammadun, atakapofaulu Muhammad, atakapofaulu Muhammad, ukakomea hapo, itakuwa hakuna faida ya mazungumzo, kwa sababu atakapofaulu Muhammad ukasimama na ukanyamaza, tunakwambia hapa kuna upungufu. Kweli kuna tarkib, lakini hakuna faida. Kwa ukosekanaji wa faida, jumla hizi ambazo zimekusanyika, kalimati hizi tatu ambazo zimepatikana na tarkib, hatuwezi kuzisema kuwa ni kalamu kwa sababu hazijaleta faida. Kwa hivyo ili tuite kalam ni lazima iwe ni lafdhun murakkabun, liwe na faida, halafu sharti ya nne iwe ni kwa maweko ya lugha ya Kiarabu, biwad'i al-arabi, iwe ni kwa maweko ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo bimaana umezungumza kwa lugha nyingine isiyokuwa Kiarabu, wanazuoni wanahau watakwambia hayo si maneno kinahau. Kwa nini? Kwa sababu kumekosekana alfadhul arabi. Nyingine, umechukua kalamu ukaandika, baada ya kuandika ukapeana mtu, pengine alikuwa amesimama, ukamwandikia kaa ukampa, haitwi ni maneno. Maneno ni yale ambayo kwamba yanazungumzwa. Kwa hivyo ningependa kutanguliza huu utangulizi, haya maneno aksamul kalam, maneno ni yapi? Ndio tukiangalia hapa tuna alfadh ziwe murakkab, halafu ziwe mufid, halafu ziwe kwa maweko ya lugha ya Kiarabu. Hii ndio utangulizi wetu kwanza. Kabla hatujafika kugawanya maneno, lazima tujue haya maneno maana yake ni nini. Tukitoka hapo tunasema aqsamul kalam. Aqsamul kalam.
Aqsamul kalam, hawa wanazuoni wa nahau wamegawanya vigawanyo vya maneno sampuli tatu, sampuli tatu. Lakini ndani ya hizi zigawanyo sampuli tatu, hili neno tulilolianza hapa al-lafdhu ndiyo asli. Kwanza katika hapa kunapatikana al-kalimatu, hii ndio asli. Kupatikana kalima katika mazungumzo yako, hiki kalima ndio inachukua chini yake vigawanyo hivi ambavyo kwamba tumevizungumza. Kigawanyo cha kwanza, kigawanyo cha pili, halafu kigawanyo cha tatu. Hii kalima ndani ya maneno kunapatikana kalima, na wanazuoni wanahau hili neno wameligawanya mara tatu, wakasema alqismu alawwal inaitwa ismun, jina. Ismun, jina. Kigawanyo cha pili kikaitwa fi'lun, kitendo. Fi'lun, kitendo. Na kigawanyo cha tatu kikaitwa harfun. Harfun, herufi. Labda mtu atajiuliza kama tafsir au sharh ya alkalamu huwa allafdhu almurakkabu almufid bilwad'i, je, hii alkalima ambayo inazaa ismun, fi'lun wa harfun ni nini? Tunaweza kusema kwamba alkalimatu lafdhun, hii kalima nayo tunaweza kusema kwamba ni lafdhun yataallafu, lafdhun yataallafu min ba'dhi huruf alhijai, lafdhun yataallafu min ba'dhi huruf alhija. Hii maana yake nini? Tumesema kalam inakuja chini yake alkalima, ndo hiyo lafdhun. Na nini maana ya lafdhi? Tunasema lafdhu ni kalima, ni lafdhun yataallafu min ba'dhi hurufi alhijai, ni temko linalopatikana au linalopatikana kutokamana na baadhi ya herufi za hijai. Hurufi alhija maaruf, nazo ni alifun, ba, ya mpaka alifun, ba, ta, tha, jim, ha, kha mpaka mwisho kwenye ya. Hizo zinaitwa hurufu alhijaiya. Sasa kwa sababu tumesema bilwad'i alarabi, ni lazima kalima iwe ina mkusanyiko wa herufi za hijai, ndio tunaita kalima. Na neno au kalima ambayo ina mkusanyiko wa herufi alhijaiya ndio ikagawanywa mara tatu, ikawa sehemu ya kwanza tunaita jina, jina. Sehemu ya pili tunaita fi'lun, sehemu ya tatu tunaita harfun. Ni nini kinahau au kilugha ismun? Kabla hatujatoa mfano, ni nini ismun? Al-ismu huwa kalimatun yusamma biha shakhsun. Hii ni taarifu moja tuweza itumia, kalimatun yusamma biha shakhsun.
Kalimatun yusamma biha shakhsun au shay'in akhar, au shay'in akhar. Ism ni kalima ambayo tunaitumia kwa kuita mtu, yusamma biha shakhsun. Kama hapa tumetumia Muhammad, hii ni ismun kwa sababu yusamma biha shakhsun. Au shay'in akhar, au kitu chochote, kitu chochote. Unaona, kalimatun yusamma biha shakhsun au shay'un akhar. Mithl, mfano Muhammadun. Muhammadun ismun yatakawanu min alhuruf alhijaiya, Muhammadun. Nyingine baitun. Baitun, nyumba, ni ism kwa sababu yusamma biha shakhsun Muhammadun au shay'in akhar, hiyo pia ni ism. Tatu, mfano tuseme hapa bustanun. Bustanun, bustani pia ni ism. Unaona, hizi zote ni mfano wa majina kwa sababu ismun yusamma biha shakhsun au shay'un akhar. Shakhsun Muhammadun, shay'un akhar baitun, bustanun, hatta alhayawanat kadhalika asma baqaratun. Unaona, hizi zote ni katika msururu wa jina. Kigawanyo cha kwanza katika maneno. Kigawanyo cha pili katika maneno ni fi'l. Fi'l. Fi'lun ni nini fi'l? Hiya huwa fi'l, huwa kalimatun, huwa alfi'lu, kitendo. Kiswahili tunasema fi'lun, kitendo. Kitendo ni nini kwa Kiarabu? Fi'lun kalimatun tadullu, kalimatun tadullu ala amalin, kalimatun tadullu ala amalin, kazi. Ni kitendo ni neno ambalo lajulisha kazi. Kazi gani? Au lajulisha kwamba kuna tukio limefanyika, au amalin hadatha. Hapa ndo kwenye mahalu shahid, nitaweka kwa kalamu nyingine, hadatha ala amalin hadatha, ile kazi imetuka au jambo limepatikana, limetuka. Tayib, fi zamanin min al-azma, zaman, fi zamanin min al-azminati, hadatha fi zamanin min al-azminati athalathati. Tunazama tatu. Jambo lolote likipatikana au likituka, likizuka katika zama moja katika mazama matatu au nyakati tatu, likifungamana na hiyo nyakati tunaita ni kitendo. Mfano, ukiangalia kwenye huku kwenye ism Muhammad ni jina, hakuna kitu ambacho kwamba imetuka ndani ya Muhammad, wala baitun wala bustani. Angalieni mfano wetu ambao tumepiga katika hadhara. Hapa yadullu ala hadathin au ala amalin hadatha.
Hadhara nini maana yake? Amehudhuria. Hadhara, amehudhuria, kitendo kimezuka. Tayib, kimezuka wakati gani? Fi zamanin min alazminati thalathati. Ni zipi hizi azmina thalatha? Nyakati huwa ziko mara tatu. Mara ya kwanza ni kwamba ile ishapita, hii ambayo kwamba uko nayo na mustakbal, alhal ya sasa au almustaqbal, almadhi. Alazmina thalatha tunasema almadhi, almudhari na al-amr. Hizi ndizo tunaziita kinahau na kilugha alazmina althalatha, madhi iliyopita, almudhari'u na amr. Sasa jambo lolote likizuka likifungamanishwa na hizi zama tatu, tunasema hiki ni kitendo. Hadhara, hadhara au dhahaba, dhahaba au jalasa. Unaona hizi zote ni zamanul madhi, amehudhuria, ameenda, amekaa, fi zamani almadhi. Tayeb, hii inabadilika katika mudhari. Yahdhuru, yahdhuru, yahdhuru. Tamam. Alafu tunakuja kwenye dhahaba tunasema yadhhabu, yadhhabu, yajlisu. Unaona hii akaa wakati gani? Sasa hivi. Yuaenda wakati gani? Sasa hivi. Yahudhuria sasa hivi. Hizi ndio azmina ambazo kwamba tunakusudia almadhi walmudhari walamr. Tunamwambia mtu yuko hapa, uhdhur, uhdhur, idhhab, ijlis. Unaona sasa kitendo chochote kikijulisha tukio na hili tukio limefungamanishwa na zama hizi, zama tatu, tunahukumu kwamba kitendo hiki ni nini? Ni fi'il. Kwa hivyo hapa kwa Kiarabu tunaita hii ni fi'il na hii ni ism. Tamam. Alafu baada ya hapo ni nini maana ya harf? Harfun ni nini maana ya harf? Sote tutaka tujue ismun Kiarabu ni nini, fi'lun Kiarabu ni nini, harfun Kiarabu ni nini? Sasa harf, sasa tushajua ismun, tushajua fi'lun, sasa tutataka kujua ni nini maana ya harf. Alharfu kalima yadhharu ma'nahu. Alharf kalimatun yadhharu ma'naha, yadhharu ma'naha ma'a ghayriha min alkalimati, ma'a ghayriha min alkalimati. Hii ni kitengo cha tatu cha kigawanyo cha maneno, nacho hakisimami peke yake, ila tunasema ni Kalimatun yadhharu ma'naha ma'a ghairiha, lazima ishikanishwe na nyingine, lazima ishikanishwe na kitu kingine ili maana yakamilike. Mfano fi, hii ni harfu. Waw ni harfu. Ba ni harfu. Hal ni harfu. Sasa herufi hizi ukisema fi, mtu atakuuliza fi unamaanisha nini? Kwa sababu haiwezi kuleta maana ikiwa peke yake. Yadhharu maanaha, maana ya hii kalima ya harfu maa ghairiha, lazima ishikanishwe na kitu kingine. Hiyo ni lazima tuishikanishe na kitu kingine. Wakati tunaposema wa, ba, hal, maana haitokamilika. Mfano ba hatuwezi kupata maana mpaka tuishikanishe na kitu kingine. Nayo mfano wake tuseme billahi, kiapo hicho billahi au tallahi. Harufu ta huwezi kupata maana, lakini ukinga tallahi ay uqsimu billahi. Tamam. Hal, hal, ukisema hal peke yake haiwezi kuleta maana. Tuseme hal jaa al-ustadhu. Hal peke yake haiwezi, lakini kwa kukuanisha na jumla zilizokuja mbele, min alkalimati kalimatun wa kalima, hal jaa alustadhu, je, mwalimu amekuja? Je, mwalimu amekuja? Hizi ndizo maana ya ismun wa fi'lun wa harfun. Kwa hivyo tukipitia kwa haraka haraka kalima tumesema lafdhun yataallafu min ba'dhi hurufi alhijai, na tukiangalia hapa ismun, fi'lun, harfun mukawwanatun min ba'dhi alhurufi alhijaiya. Ni nini ismun? Tumeeleza kwamba jina ni neno ambalo huitiwa mtu au kitu kingine asiyokuwa mtu. Tukatoa mfano wa Muhammad, baitun, bustanun. Pili, hapa tukasema fi'lun. Ni nini fi'l? Tukasema kalimatun tadullu ala amalin hadatha fi zamanin min alazminati thalatha. Tukatoa almadhi, almudari, alamr bithalathati amthila: dhahaba yadhhabu idhhab, hadara yahdhuru uhdhur, jalasa yajlisu ijlis. Alafu tukaja kwenye harf tukasema harfun kalimatun yadhharu ma'naha ma'a ghairiha min alkalimati. Tukasema kiwa peke yake haiwezi kuleta maana, lakini ili ilete maana ni lazima ishikanishwe na mwenzake. Tukaishikanisha ba na lafdhul jalalati, na tukaishikanisha hal na hii jumla ambayo kwamba iko hapa mbele, ili tupate kufahamu hili ni swali: hal jaa al-ustadhu, je, ustadhi amekuja? Billahi ay uqsimu billahi. Hizi ndiyo maana ya haya tunayosema. Sasa tunakuja sehemu nyingine ya tatu ambayo ni muhimu. Sehemu ya tatu ambayo ni muhimu. Tutajuaje kwamba hii iliyoandikwa hapa ni jina? Unasoma Kiarabu, utajuaje kwamba hii hapa ni fi'li? Utajuaje kwamba hii hapa ni harfu? Tamam? Hivi ndio tunavyotaka. Tushajua kwamba maana yake ni anna hadhihi alkalima Ismun, kaifa taarif? Kaifa taarifu anna hadhihi alkalima fi'lun wa kaifa taarifu anna hadhihi alkalima harfun? Wana chuoni wanahau walijua kwamba wewe utakuja kuuliza jambo hili. Mfano, tunaposoma hapa kwenye hii darasa yetu kuna maneno yameandikwa hapa, jumla ibarat zimeandikwa, tukizisoma na ni wajibu wetu tuzisome, itabaki nitajuaje kwamba hili ni jina? Mfano, nasoma hii sentensi alafu turudi hapo. Tumeandikiwa hapa ijtahid fi durusika waqra kathiran wa'lam anna alqira'ata tazidu alma'rifata wa tuwassi'u al'aqla wa anna aljidda fi al'amali yusilu ila an-najahi. Ibara nzuri sana. Ijtahid fi durusika, jitahidi katika masomo yako. Wakati unajitahidi kuna nasiha nyingine umepewa. Waqra kathiran, soma sana, usisikize, soma sana. Unaposoma sana unavumbua vitu vingi. Wa'lam, halafu jua, anna alqira'ata, kwamba kule kusoma, tazidu almarifata, huzidisha maarifa. Watuwassi'u alaqla, na vile vile huipanua akili. Wa anna aljidda, na kwamba bidii, fil amali, katika kazi, yusilu ila najahi, hukufikishia katika kufaulu. Ibara hii imeandikwa hapa, inayo kati ya hii ibara vifungu hivi vitatu: ismun, fi'lun, harfun. Ismun, fi'lun, harfun. Hizi ziko bila shaka. Ndio unaona hapa chini umewekewa jadwal. Hapa chini umewekewa jadwal, jadwal ambayo iko na ismun, iko na fi'lun, iko na harf. Mfano tukitaja kwa yule anayefuatilia safha hii, durusika, fi durusika ni ismun, lakini wewe unayeanza kusoma ukiambiwa durusika ismun, utauliza ulijuaje kwamba hii ni jina? Twende katika sehemu ya pili ya fi'li, ameandika ijtahid, amesema ni fi'l. Sawa, tumeandikiwa kwamba ni fi'l, lakini mimi msomaji na wewe msomaji, ukiwa wataka kujua lugha ya Kiarabu, utajuaje kwamba hii hapa ni fi'lun? Tatu, harfun, ametuandikia hapo fi wa anna, kama vile tumeandika hapa sisi. Tutajuaje kwamba hili ni jina? Bustanun ni jina, jalasa ni fi'l, fi wa ba ni harf. Tutajuaje? Ndio tukasema kwamba wanazuoni wa lugha na hasa katika nahau wameweka jawabu lake kuhusu hilo suala, wakasema kila kimoja katika hizi kuna alama kunayojulikana nayo, kuna alama ambazo zimewekwa ili upate kujua. Ukiona alama hii jua kwamba hii ni jina. Ukiona alama hii katika uandishi wa Kiarabu utafahamu kwamba hii ni nini? Ni kitendo. Ukiona alama hii utajua kwamba hii, au usipoona alama hii mahali fulani, jua kwamba hicho ni harfu. Kwa hivyo moja kwa moja tukielekea, tunaenda kuanza kuona alamatul ism, alamatu al-ism, alamatu al-ism.
Alamatul ism, ili ujue kwamba lile ni jina. Wanazuoni tumesema wameweka alama kwamba kitu fulani ukikiona mahali fulani jua ile ni jina. Miongoni mwa alama hizi, ya kwanza tulisoma katika darsa iliyopita al, tukasema ni al ashamsia. Hii alama hii ukiiona popote katika maneno ya Kiarabu tunasema al au al-alifu wal-lam, wengine huiamkua ama huita al-alifu wal-lam badala ya kuitwa al, wengine husema al-alifu wal-lam. Neno lolote la Kiarabu, usomaji wako utakaosoma Kiarabu, ukipitia mahali kuna hii alama au al-alifu wal-lam katika neno lolote, jua hilo ni jina. Na kama hii alama haijaingia katika hiyo mahali, basi si jina. Tuchukue mfano, tumeandika hapa baitun, baitun, tunasema al baitu, al baitu, al bustanu, al bustanu. Bado tuko katika al ya sampuli ya kwanza tuliosoma muhadhara uliopita kwamba ash-shamsia wal qamariya. Kwa hivyo hii tunaiita al qamariya, lakini sisi hapa tunaitumia kwamba ni alama katika alama za majina al-qamar. Tulete labda lamu shamsia pia ikiingia tunaitumia an-najmu, an-najmu, al iko an-najmu, hiyo ni lam ash-shamsia. As-samau, as-samau. Kwa hivyo shams qamariyatan kanat au shamsiyatan kanat, hii tunasema ni alama katika alama za kujua kwamba hiki kalima hii hapa tutaiita ni jina. Tutakuja fanya tadrib tuone kama watu hiyo wameishika. Kwanza al, popote ukiona katika lugha ya Kiarabu ime neno au kalima imeingiliwa na alifun wal lam, jua kwamba hiyo ni alama katika alama za jina. Ndio ukaandikiwa kwenye kitabu chetu hapa alhatifu, alhatifu simu, alqalamu kalamu, almaktabu ofisi, albaitu nyumba, albustanu bustani, alnajmu nyota, assamau mbingu. Tayib. Alama ya pili katika alama za jina, hii ya kwanza takuwa tumemaliza. Alama ya pili katika alama za jina tunasema at-tanwinu. At-tanwinu, at-tanwinu, tanwini. Hii pia ni alama katika alama za jina. Ni nini tanwini? Nunun sakina talhaqu akhiru alkalima, nunu ya sakna ambayo hupatikana Mwisho wa kalima. Mfano, angalieni katika mifano tulikuwa tukisema kwenye hadhara Muhammadun, hii alama hapa tunaita tanwinun, tanwin. Kwa hivyo Muhammad moja kwa moja hapa tunasema Muhammad ni ismun. Kwa sababu gani? Kwa kupatikana hii tanwin. Kwa nini hatukusema hadhara ni ism? Kwa sababu hakuna alif wal lam wala hakuna tanwin. Kwa hivyo mfano hapa tumesema Muhammadun, Saidun, Saidun. Unaona hii Muhammad dun, Saidun, tunaandika hivi dhammatain dhammatain, kad yakunu fathatain, Saidan, Saidan, Muhammadan ni tanwini pia hiyo. Tatu tunasema Muhammadin, Saidin pia ni tanwin. Kwa hivyo mahali popote ukipata alama kama hii ambayo tunaita at-tanwinu, hii tunaisema kwamba ni alama ya kujulisha kwamba kalima hiyo ni jina. Ukisoma kwenye mifano yetu hapa kwenye kitabu tumeandika al-arabiyatu, ay lugha ya Kiarabu, laha lahajatun kathiratun. Angalia hapo, al-arabiyatu laha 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 lahajatun kathiratun. Unaona sasa moja kwa moja, kwa sababu kuna tanwin, al-arabiyatu laha lahajatun, lahaja, lahajatun jam'u lahja, na lahja ni hiyo hiyo Kiswahili tunasema lahaja, lahaja fulani, lahaja fulani. Kathiratun, nyingi. Kwa hivyo tun hii ni dalili kwamba kathira ni ismun, tun ni dalili kwamba lahajatun ni ismun. Vile vile tuko na Muhammad, vile vile tuko na, tukiendelea kuisoma nasema qara'tu darsan, qara'tu darsan, qara'tu darsan. Unaona ile darsan tulisema fathatain tanwin pia nayo nini? Darsan. Qara'tu, qara'tu darsan. Hii fathatain hapa darsan ni alama kwamba darsan ni ismun. Marartu, marartu biman? Bizaidin. Kasratain kadhalika ni dalili ya kwamba hii Zaid ni ism. Hii Zaid hapa kasratain, hii fathatain, kasratain, dhammatain, hizi zote ni alama kwamba Muhammadun, Saidun, lahajatun kathiratun, darsan, bizaidin. Hizi zote ni asma bidukhuli at-tanwin alaiha. Alama ya tatu katika alama za jina, aljarru. Alama ya tatu aljarru. Aljarru, kuingiliwa, yani kitendo kiwe au kalima iwe imewekewa kasiri, ndio tunasema jarrun au khafdhun. Aljarru, baadhi ya lugha za kinahau wanasema aljarru kujururishwa, au alkhafdhu kukhafidhishwa. Maana yake ni neno ambalo limeingiliwa na kasiri, si tanwin.
Hii hapa inaweza kukusanya, yaweza kuwa kasra na vile vile ikawa tanwini imefanya kazi, vile vile ikawa aljarru. Mithal, ana, kwenye mfano wetu tumeandikiwa hapa ana minal Kuwaiti. Unaona eh? Hii ndo tunaita kinahau majrurun, imewekewa kasiri. Kwa hivyo neno al-Kuwaiti lina alama mbili pamoja, zinajulisha kwamba hili neno ni jina. Kwanza alifun wa lam, hii hapa. Pili majrurun. Kwa hivyo si shida kupatikana alama zaidi ya moja katika kalima ili ijulishe kwamba hilo ni jina, na si lazima zipatikane alama mbili au tatu ndio ionekane kwamba hilo ni jina. Moja tu ikipatikana inaonyesha kwamba hii ni jina. Moja, alama moja ikipatikana. Mfano wa pili tunasema tawajjaha sadiqani ila almaktabati. Tawajjaha as-sadiqani, tawajjaha as-sadiqani ila almaktabati, kasra. Almaktabati, hii kasra hapa ndio mahali shahid. Tawajjaha sadiqani ila almaktabati, hii kasra tunaita jarrun. Kwa kuwa kumepatikana kasra mahali popote, ukisoma Qur'ani mfano, ukasoma hadithi mfano, ukasoma riwayati za Kiarabu ambazo zimewekwa haraka, kuna fatha, dhamma, ukiona kasra popote, labda iwe ni makosa, imewekwa kimakosa, lakini kama haiko ya kimakosa, kuna kasra, ujue ile kasra pale ni alama ya jina. Hapa pia kumeingia alama mbili. Alama ya nne katika alama za jina, alama ya nne katika alama za kujua kwamba hili ni jina, nayo annidau. Annidau, annidaa ni nini? Annidaa ni uslub katika asalibul insha ambayo unatumika kumuita mtu. Annida ni uslub min asalib al-insha ambayo tunatumia kumuita mtu. Mfano una mtu karibu yako au mbali, wataka kumuita, tunatumia, tunasema hii ni nidaa, na hii nidaa ina herufi zake maalum, kama vile kwenye jarri sikueleza, hii jarri pia ina herufi zake maalumu zinatumika ili zipate kutoa hizi kasra. Mifano hapa ni min. Ukipata min ni katika hurufi aljarri. Min ikiweko lazima kuweko na kasra neno linalokuja, na ile neno limewekwa kasra ni nimerudi nyuma kidogo kwa sababu kule kukumbusha hapa. Halafu hapa mfano ila, ila kadhalika ni katika hurufu aljarri, nimesahau kueleza. Hizi zikiweko ni lazima jina liwe na kasra, kama vile tunavyozungumza sahihi. Nida nayo ina herufi zake, nida nayo ina herufi zake. Tayib, annida. Annida nayo tumesema ni uslub ambao unatumia wa kilugha ambao unatumiwa kumuita mwenzako, nayo pia huwa inatumia herufi fulani kama vile kwenye hurufi aljarri, kama jarri. Takuja darsa nyingine, ma hiya hurufu aljarri, tutazisoma inshallah, tutaziona. Annida vile vile huwa ina herufi zake zinatumika Na hizi harufu tunazitumia kwa ajili ya kumuita mtu. Mfano yeah. Hii ndio mama wa hii mlango ya tunatumia sana katika masala ya kumuita mwenzako. Ya Muhammadu, ya Muhammadu, tamam. Ya Muhammadu, ewe Muhammad. Ndio tunaona hizi ya ziko nyingi sana katika Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nabiyyu, ya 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 ya. Hizi na nyinginezo ambazo ziko katika mlango huu wa nidaa. Wakati ukifika tutasoma hurufu nidaa ni gani. Ukipata mahali popote kumepatikana hii ya, alafu mbele yake kuna kalima, jua kwamba hii kalima iko hapa mbele ni ismun. Jua kwamba hii kalima ambayo iko hapa mbele ni ismun. Ndo tukaandikiwa hapa ya Muhammadu, ya Fatimatu, ya Muhammadu, ya Fatimatu, ya Muallimu, ya Muallimu. Hizi kalima Muhammad, kalima Fatima, kalima Muallim ni asma. Kipi kilichofanya tujue kwamba hii ni jina? Bidukhuli harfi nida, kwa kuingiliwa na harf an-nida. Hii ni alama ya nne. Alama ya tano katika alama za jina ni al-idafatu. Al-idafatu. Al-idafatu, kutegemeza. Yani neno haliwezi kujisimamia peke yake mpaka ulitegemezee kitu kingine. Tunasema ni idhafa. Chochote kitakachofanyiwa idhafa, jua hilo ni jina. Chochote ambacho kitafanyiwa idhafa na jina litakuja baada yake inakuwa ni jina. Mfano, kitabu, kitabu. Ukikomea hapa kitabu, labda uweke tanwin, tutasema ni jina. Kitabun, kitabun ni jina. Lakini ukisema kitabu bila ya tanwin, na ndivyo inavyotakikana, kwa sababu baadaye kutakuja idhafa, kile kinachokuja baadaye, mfano tuseme kitabul ustadhi, kitabul ustadhi. Kitabu hiki hakina alama katika hizi alama zote, hakina al, hakina tanwin, hakina jar, wala nidaa hakuna. Lakini imekuwa ni jina kwa sababu imetegemezwa kwa jina ambalo lina tanwin, almuarraf. Kwa hivyo tunasema kitabun udhifa ila alustadh. Kwa hivyo kitab ni jina kwa sababu udhifa ila alustadh. Hii idhafa inaweza kuwa kwa sampuli hii tulioifanya, Kuifanyia idhafa kwa jina ambalo ni muarrafun kwa alifun wal lam. Tushajua hii ni jina bidukhuli alif wal lam, lakini idhafa pia hupatikana kwa sampuli nyingine ambayo si kwa jina ambalo kwamba ni alif wal lam au jina ni muarrafu alif wal lam. Waweza pata kwa dhamir, waweza pata kwa dhamir. Mfano hiyo hiyo kitab, tuseme hapa kitabi, kitabi au kitabuhu, kitabuhu, hii dhamiri hapa tumeifanyia idhafa kwa kitabu chake, kitabu cha ustadhi, kitabu chake, au kwa ismun alam tunasema kitabu Muhammadin, kitabu Muhammadin, kitabu cha nani? Cha Muhammad. Ndio hapa amesema, ameandika idafatun ila ismi almuarraf bi alif wal lam kitabu almuallimi, au muarrafun ila dhamir. Hapa tunasema kitabuhu, hapa kwenye kitabu chetu tumeandika kitabi. Hii yaul mutakallim pia ni dhamiri, kitabi au kitabu Muhammadin. Kwa sampuli hii itakuwa tumemaliza alama za jina. Yani hizi alama tano ndizo alama mashuhuri wakati unaposoma Qur'ani, unasoma kitabu kwa lugha ya Kiarabu, hifadhi haya mambo matano. Mambo haya matano unapoyaona popote, jua kwamba hii ni alama katika alama ya jina. Hii ni alama katika alama ya jina. Tukizirudia kuzisoma tunasema al-alifu wal-lam au al, at-tanwin, al-jarru, al-nida, al-idafatu. Hizi alama tano ndizo alama ambazo kwa hii tunajua kwamba hapa tuko na jina. Inshallah kwa leo tutakomea hapa na tutakuja endelea alamatu al-fi'l, alamatu al-fi'l. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.